Wow, asante sana. Kama nilivyokuahidi kwamba baada ya dakika chache tutarudi tena kwa yaliyojiri makanisani. Kumbuka kipindi chetu kinajumuisha mambo mengi, ni uimbaji kama tulivyobarikiwa pia na mwimbaji wetu Emmanuel Ngoso ambaye ametoka hapa, kwa kweli ametubariki na watu wengi wametoa maoni yao. Lakini pia sasa tunaingia kwenye yaliyojiri makanisani. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye kipindi kilichopita tulikikata katikati, aliangazia kwa habari ya malezi ya upande mmoja na akawa ameeleza kipande kimoja cha mada, lakini akawa amebakiza, na tulikuahidi kwamba kwa mazungumzo ya mwandaji wa kipindi chetu Emmanuel Makuliga pamoja na yeye tumefikia mwafaka sasa kwamba leo tena rudi kuja kumalizia kile kipindi ambacho naamini wengi mliguswa, na leo atamalizia sehemu ya pili. Karibu sana mzee wangu.
Asante, ubarikiwe na Bwana.
Amen, amen. Amina, barikiwa pia. Karibu sana.
Na mtazamaji abarikiwe.
Amina. Basi bila kupoteza muda, tunafikiri tungeenda moja kwa moja, lakini kabla tujaendelea, karibu kwa maombi.
Libarikiwe jina lako Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda. Hakika Bwana Yesu ukasema, pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Na ukatuagiza lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, lifanyeni kwa jina la Yesu. Kwa nini? Ni kwa sababu hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu kuweza kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Na mimi naliitia jina lako kwa ajili ya kazi hii iliyoko mbele yetu. Baba, tusaidie. Tunaanza na wewe, tunaendelea na wewe. Najua tutamaliza na wewe kwa kuwa upo. Tumeketi wote katika uwepo wako. Watazamaji wameketi pia katika uwepo wako. Tusaidie, tunakuhitaji, tuna haja nawe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amen. Asante sana.
Amen.
Pengine kabla tujarejea kwenye mada yetu, kuna mtu pengine leo ndo mara ya kwanza anakuona na pengine hata Jumapili iliyopita hakufanikiwa kukuangalia.
Hakuwepo, ndio.
Karibu ujitambulishe tena.
Majina yangu kamili, ndugu mtazamaji, naitwa Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Ninachunga kanisa la EAGT Kiloleli hapa Mwanza, na huduma yangu kubwa ndiyo hiyo, ni maisha ya ndoa, maisha ya vijana na malezi ya watoto.
Amen.
Ndio.
Kumbe hii ni huduma kabisa.
Ni huduma
Kwa wewe unashughulikia masuala haya special yani.
special kabisa.
Ningelikuwa daktari ningesema you are specialized on. Kwa ni specialist wa maeneo ya umesema ndoa,
Ndoa, malezi ya watoto, maisha ya vijana.
maisha ya vijana. Labda nikuulize swali. Kwa nini uliamua kuwa specialized katika mambo haya? Kwa sababu huduma ina mambo mengi sana.
Mimi sikuamua, si tunapewa na Bwana.
Okay.
Unasikia ndani yako una mzigo. Ule wivu wa Mungu ukikaa ndani ya mtu unamtuma afanye nini?
Okay.
Yani huna choice. Wazungu wanasema you have no choice.
You have no choice.
Kama Mungu akishakupa kitu na ni mzigo, unasikia ndoa, ndoa.
Okay.
Hata ukikuta watu wana mgogoro wa ndoa, watu wengine wanazomea, wengine wanalaumu, wengine wanashutumu. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Okay.
Mimi naingiwa na huruma, ninatafuta niwasaidieje hawa.
Na huruma. Okay.
Hawa watu wameachana, sio mapenzi yao, niwarejeshe kwa msaada wa Bwana. Na watoto hivyo hivyo, na vijana hivyo hivyo.
Katika huduma hii pengine umekutana na changamoto zipi katika kutatua haya mambo ya vijana, ndoa?
Kwa jumla changamoto ya huduma yoyote sio wote wanaoipokea.
Okay.
Unaweza ukawa na nia ya kusaidia lakini mtu hataki kusaidiwa.
Okay.
Unataka umkutanishe mtu na mke wake, mume hataki kuja, sema sitaki kusikia mchungaji yeyote mimi. Umeyapeleka mambo huku tena.
Okay.
Anachachama. Niliwahi kukimbizwa pia.
Uliwahi kukimbizwa?
Kukimbizwa kabisa, mwenye nyumba anasema yani umekuja hapa, yani ndio utajua mimi ni nani.
I say.
Naona. Lakini nilikuwa na nia nzuri ya kusaidia, lakini Mungu alinisaidia baadaye nikapona tu. Kwa hiyo hizo ni changamoto, changamoto ziko hivyo, kuto kusikilizwa, hiyo ni changamoto.
Kutokusikilizwa.
Lakini pia huduma hii pia ina gharama kubwa.
Okay.
Unafika sehemu unatakiwa usaidie, lakini sasa naomba Mungu pia siku zote anifungulie milango nipate kuwa nacho cha kuwapa wengine.
Okay.
Kwa sababu huwezi ukafundisha mambo haya kama siasa siasa tu hivi.
Kumbe.
Mtu inafikia mahali wanahitaji hiki na hiki, hamna. Alafu Kwa kuwa ni huduma ya Mungu, inabidi kujitoa sana.
Kabisa.
Kujitoa sana kwa maana ya kufunga, kuomba muda mrefu, kuomba, kusoma maandiko na mambo kama hayo, na kudumisha mahusiano mazuri na jamii.
Na jamii.
Nadhani hilo Mungu amenisaidia.
Amen.
Nimefanikiwa kwa sehemu kubwa.
Na jambo la mwisho kabla tujaelekea kwenye mada yetu kwa haraka, maono yako ni yapi sasa? Yaani unataka kufika wapi, kiwango gani kuhusu hii huduma?
Maono yangu ni kutembelea nchi nzima. Kwa sababu sasa niko Mwanza. Wanaoniona kwenye TV ni kwa muda mchache kama hivi, muda ukifika mtafunga hapo, sionekani tena. Lakini mimi ninahitaji nikae na watu muda mrefu. Nifike Singida wanione, Arusha wanione, Dar es Salaam wanione.
No.
Wanatamani pia kuniona.
Okay.
Kabisa kabisa. Nasikia kwenye simu wanavyonipigia. Utakuja lini kwetu Babati? Utakuja lini kwetu Hana wapi huko?
Okay.
Lakini sasa naendaje? Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuangalia, kuomba Mungu anisaidie. Na umri unavyozidi kwenda, ningetamani nifanye mambo haya kabla sijaondoka duniani.
Wow, una maono ya kuigusa nchi nzima.
Kabisa kabisa. Mimi naona kama hii hainitoshi. Na ndio maana niliwahi kutoa wito au ombi au rai kwa viongozi wetu wa serikali. Nikasema hivi, mimi niko Mwanza, lakini mkuu wa mkoa haitamgharimu kitu chochote kwenye msafara wake kuniweka humo. Nikaenda sasa, wakimaliza burudani zao hapo ngoma nini, nikaanza mimi kwanza kuomba, nikaombea mkutano wake, lakini akanipa nusu saa kusema chochote na jamii. Siwezi kukosa kitu. Hata kama hivi kuna wimbi la ndoa za jinsia moja, ushoga, ulawiti, vitu kama hivi, tuna maandiko. Unajua ukiyapeleka kisiasa hayawaingii watu. Ukisema jambo alafu ukatoa na andiko, mtu anajua na Mungu anaongea naye, sio mwanadamu, sio mutashi. Unasema Luka inasema hivi, Wagalatia inasema hivi, anasema kumbe. Sasa nikimaliza hiyo nusu saa na mkabidhi mkutano wake, anahimiza madawati, sijui ujenzi wa nini, mazingira, lakini tumetangulia kuweka msingi. Mimi nilitoa rai hiyo, inanisaidia kwa sababu sina gharama mimi ya kusafiri kwenda vijijini mwenyewe. Hata nikienda sina uwezo wa kukusanya watu kama aliowakusanya. Lakini wakifika sehemu wanasema mkuu wa mkoa anakuja, watu. Alafu katika mkutano ziara yake kutakuwa na Rose Muhando, kutakuwa na nini huyo Diamond, watu watajaa mpaka utakosa pa kuwaweka. Sasa kabla hajaanza madawati na maendeleo ya mkoa, sinitangulie tu kidogo. Nikimaliza na shehe na yeye aingie kidogo, maana hawa watu tuko watu aina zote. Aseme Qur'ani inasemaje kuhusu ushoga au ulawiti? Biblia inasemaje kuhusu ushoga au ulawiti? Tukimaliza anaendelea. Tumetoa dawa pale. Hakuna jinsi ya kuwapata watu. Hapa ni watu wachache wananitazama. Kwanza watu wako makanisani. Lakini hiyo niliomba, ni ombi tu, sio lazima. Na nilitoa mfano wa mkuu wa mkoa, lakini hata mkuu wa wilaya pia.
Okay.
Kwenye matukio haya ya kiserikali tuwemo. Kwa sababu nikisema watu andalie mikutano, watu gharamie maspika na mikutano walipie ni gharama hiyo.
Gharama kubwa.
Sasa hii inakuwa pamoja pamoja hivyo. Ni kama coincidence moja hivyo.
Na kumbe wewe lengo lako kama mtumishi wa Mungu ni kuigusa jamii nzima ya Watanzania.
Ndio lengo langu. Sasa huduma nimepewa inisaidie mimi, sisi tunafaidiana.
Okay.
Nimepewa niwape watu, sikupewa ili nifaidike mimi.
Okay. Wow, asante sana. Basi kwa sababu muda wetu usije tena ukatupunga mkono na leo.
Lakini hayo ulioniuliza ya msingi sana.
Ni ya msingi sana. Asante sana.
Ya msingi.
Basi twende moja kwa moja kwenye sehemu ya mada yetu.
Mimi niseme tu kwamba mada yetu kama ulivyosema, nilikuwa naongelea kuhusu malezi ya mzazi mmoja. Hilo jambo ni kubwa, limeingia katika nchi yetu.
Ndio.
Sasa wamama wengi, wanangu wengi wasichana bado hawajaolewa, mabinti wajukuu zangu wanajikuta ana mtoto, ana watoto, lakini baba hamna. Kwa hiyo inabidi alee yeye. Nikasema kwamba haya mambo inabidi tuwape kwanza na farijiana nao, kuwapa pole ya hilo tukio, kuwapata kama nilivyojitambulisha, sikimbilii kulaumu. Mimi natakiwa kutoa ushauri. Jambo hili limempata huyu binti na huyu mama Katika ujinga wake nilisema katika ujana amekutana na huyu amemdanganya nitakuoa nini akampa mimba ya kwanza, mimba ya pili inakuja huyo huyo asema labda wametengana hivi, lakini anasema anataka kuja kumuona mtoto wangu. Sasa watu ni wapenzi, nakwenda kumuona mtoto wanafanya tena. Imeingia ya pili sasa, na this time mapacha. Kwa hiyo huyu mtoto ni binti, anajikuta na watoto watatu bila kutegemea. Na huyu bwana anasema sikuwa na mpango wa kuoa, mimi ni bahati mbaya sijui nini, lakini nitatunza watoto wangu. Lakini hatunzi. Ndio maana unasikia wanakwenda kwenye madawati, wanakwenda kwenye ustawi wa jamii huko. Wengine ndio hivi wanaamua kujiua. Naona afanyeje malezi hayo. Lakini mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Haukuwa hivyo. Mpango wa Mungu malezi ya watoto ni yafanywe na wazazi wenyewe, wawape watoto misingi.
Wote. Labda nilikuwa na kitu hapo kidogo kabla tujasonga mbele zaidi. Umesema unagusa jamii yote na Tanzania hapo umegusia pia mashehe wanaweza wakasema neno, lakini pia tuna watu ambao hawana dini na watu ambao ni Wakristo. Unawasaidiaje watu ambao pengine unakuta hana hofu ya Mungu kabisa? Hana hofu ya Mungu. Unatumia mbinu gani kumsaidia huyu mtu? Kwa sababu tunaamini mtu mwenye hofu ya Mungu ndio kidogo hata akisikia kuonywa anaweza. Unawasaidiaje hili kundi?
Sio kusaidia. Mimi nimesema hivi, njia pekee niseme, naita pekee kwa sababu naona ndio kuna jibu. Mkuu wa mkoa akiitisha mkutano, hakuna mtu atakayebaki nyumbani, hata wasiokuwa na dini, hata dini zote. Sasa mpagani nitampata pale, ataelezwa kweli ya Mungu. Saa nyingine haiwezekani kumpata yeye mwenyewe kama yeye. Lakini pale ataondoka amejua. Nitakaposema wajibu wa mume labda na mke, wajibu wa mume 1 2 3. Sasa atajua kwamba hapa kumbe mimi ndio chanzo cha mke wangu hivi na hivi. Atarekebika.
Okay.
Atarekebika na end of that mimi nitatambulisha niko wapi. Hataki kuniona mtu hajaelewa mkutano huu ni mfupi, atakuja ofisini kwangu.
Una ofisi
Nina ofisi kubwa tu.
ambapo unakutana na watu?
Kubwa nzuri sana. Mtu unafika unauliza kwanza unatumia Coca, Sprite, yani ndio uzuri huo wa ofisi yangu kwamba
Itabidi siku moja nije nikutembelea hapo kidogo.
hakuna mgeni amefika kwangu akatoka hivi hivi.
Asante sana.
Na wala singoja niambie mzee unaniachaje, na muwai.
Ofisi yako iko maeneo gani? Pengine Kiloleli.
Kiloleli, kanisa la EAGT Kiloleli.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwamba watu hawa tusiwalaumu, tuwape tu njia ya kufanya, na hao wapo. Nilisema huo ni sababu ya pili hiyo, nilisema ya ujinga na uhuni na hivyo, lakini tunawahamasisha vijana wawe makini, wajilinde, wajihadhari na watu wabaya.
Ujinga.
Sio kila mwanaume anayekujia anataka kukuoa. Wengine wanakuja kwa uongo tu, kwa udanganyifu, atakupa chips, atakupa nini. Unaona kama ni jibu la matatizo yako, lakini ni mtego. Kwa hiyo unabaki kujilaumu mwenyewe. Hilo ni moja. Lakini la pili nikasema hilo alihitaji kuzungumzwa, nililimaliza kabisa la kufiwa. Hilo nililimaliza kabisa. Lakini la tatu ambao ni la leo nilisema tutamalizia. Ni zile tabia mbaya kwenye ndoa, tabia mbaya, tabia mbovu. Mwanandoa anafikia mahali pa kutaka kuacha ndoa yake, au aombe talaka, au akimbie amwachie huyu mtu. Amwachie, anasema mimi nimechoka na tabia zako, mimi nadhani nikuache uendelee, labda utapata faida. Sasa hizo tabia ndio nilisema nizitaje, watu ikiwezekana waziache, kwa sababu zimesababisha ndoa zao kuvunjwa. Watu wanavunja ndoa kabisa. Naomba nianze na kipengele cha ulevi. Ulevi ni tabia mbaya kwenye ndoa. Ulevi kama ulivyosema, wengine hawana dini, wengine wana dini, lakini hata wengine wako kwenye dini zao lakini walevi. Dini ni vyama tu, dini sio kitu kingine chochote. Kupata wokovu ndio unakuwa umejikomboa kwenye dunia hii.
Hapo kidogo kwamba dini ni vyama tu, wokovu ndo kitu cha thamani.
Si vinasajiliwa, ndio kitu cha kukusaidia, kwa sababu ukiwa na Yesu ndani ya moyo wako tayari unakuwa salama.
Asante sana.
Ndio maana Zaburi 119 ule mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Asante sana. Niliweka neno lako. Dhambi.
Neno ni Yesu mwenyewe. Huko tusiende, labda itachukua muda, ni somo jingine.
Kabisa.
Lakini niseme tu kwamba Kiu ya pombe, kiu ya ulevi iko ndani ya moyo wa mtu, anahitaji msaada. Anahitaji msaada. Hata ukisoma Warumi ile sura ya 7 ule mstari wa 18 usome mpaka 20, alafu uruke usome 24. Anasema hivi, najua ya kwamba ndani ya mwili wangu halitoki jambo jema, haliwezi kutoka jambo jema, kwa sababu lile jema nilitakalo silitendi, bali lile baya nisilolitaka ndio nilitendalo.
Ndio nalitenda.
Hapo kama ninalotaka silitendi, usije ukasema ni mimi, ni ile dhambi ikayo ndani yangu. 24. Ole wangu masikini mie, nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Ndipo naposema Yesu anatakiwa aingie, amuokoe huyu mtu na mwili huo wa mauti, kiu zote ziondoke. Kwa sababu gani nasema ndoa inavunjwa na ulevi saa nyingine? Nilalie zaidi kwa wanaume wanaolewa mpaka saa 8 za usiku, mpaka wanafika huko wanajikuta wameshaingia kwenye vitendo vingine, kwa sababu pombe hasara yake kubwa nyingine, licha ya kuvunja, licha ya kuharibu uchumi wa mji wa mtu, licha ya kuharibu afya ya mtu, lakini pia inamshawishi pombe akishalewa akafanya mambo mengine yako nje ya uwezo wake. Uzinzi unaingia sasa pale. Hakutaka, ameenda mwenyewe kunywa pombe pale, lakini anaondoka na kahaba pale. Nasikiliza sasa, ndoa hii kama mwenzake ni mlevi wa hivyo, anarudi saa 8 za usiku, saa nyingine analewa, anarudi kesho yake. Wengine walevi hata siku mbili anaweza kamaliza yuko huko. Mama huyu aliyevumilia, nilalie kwa wanaume ndio asilimia kubwa wanalewa mpaka ndoa zinavunjwa. Na wamama ambao waume zao ni walevi wananiunga mkono, wanasema baba kazia hapo hapo. Baba kazia hapo hapo, sema tupone baba. Naona mtu anarudi saa 8 za usiku, ndani wanazidi kudorora kiuchumi, wanakula hivi wanakula hivi, lakini ukimfuatilia kwenye pombe zake labda na uwezo wake, ni watu wanachoma nyama za mbuzi, wanakula vitimoto, lakini uchumi unazidi kudorora, alafu amani ndani ya nyumba haipo. Alafu akirudi usiku ni msumbufu, kumpiga hata huyo mama. Hebu fikiria, huyu mama saa nyingine ana heshima zake. Sio lazima awe ni mke tu kawaida kawaida tu. Huyu anaweza akawa ni mwalimu, anaweza akawa ni tajiri fulani huyu baba, lakini ameoa mtu ni mheshimiwa fulani, tusitaje vyeo vyao, sio vizuri. Wananielewa. Saa nyingine huyu mama ana heshima zake lakini ni mke wake. Fikiria huyu mtu anarudi anapiga huyu mheshimiwa. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa, na ni ulevi. Na ukija kumuuliza kesho yake, kwa nini umempiga mke wako? Anasema da, kwa kweli kuanzia leo naacha kuanzia leo.
Naacha.
Anasikitika, mwingine anatoa na machozi ya uongo na kweli, lakini baada ya siku mbili tatu anampitia rafiki zake, anaenda tena. Kwa hiyo ni kifungo fulani, ni utumwa fulani hivi. Kwa hiyo huyu mtu anahitaji msaada, lakini nimesema ulevi unaweza ukasababisha huyu mama akatoroka, sio kutoroka, akaenda kwao na akasema jamani, nimevumilia, huu ni mwaka wa 10. Hata ingekuwa wewe ungevumilia. Sasa mi naona huyu baba ni mwache aendelee na ulevi wake, atajua namna atakavyotunza watoto wake. Tunakuja kwenye malezi ya upande mmoja. Huyu mama anaondoka, anamwachia baba. Sasa huyu baba amekuwa ni single father. So single mother kila wakati. Hapa sasa ni single father. Anabaki na watoto kwa ajili ya ulevi uliopitiliza. Usome Isaya sura ya 5 mstari wa 11 utakuta maandiko pale, na mstari wa 22. Sasa swala la ulevi sina mahali pa kulitetea popote, na hakuna mtu anaweza kuja na maandiko kutetea ulevi. Ulevi ni hasara katika ndoa. Tuache kwenye kazi, wengi wamefukuzwa kazi. Tuache kwenye kazi, wengi wameshindwa kupandishwa vyeo kwa ajili ya ulevi. Mimi nasemea ndoa. Mama akaondoka, anasema enough is enough. Huu ulevi wa mwenzangu umezidi. Mimi sinawaona watu wamelewa, watu wanakunywa pombe, huyu baba amezidi. Kwa hiyo hilo ni moja nitaka watu walijue, na ikiwezekana msaada huko kwa Bwana mwenyewe, maombi kama ulivyosema, tutafanyaje kuwasaidia watumishi wa Mungu? Tupo tunajinadi hivi. Baadaye nitatoa hata namba zangu za simu. Mtu anatamani aache. Sikiliza andiko nililosema pale, anataka kutenda lililo jema lakini hatendi.
Lakini hatendi.
Na anasema kunilaumu haisaidii, sio mimi.
Ile dhambi ikayo ndani yangu. Sasa wachungaji tuinuke hapo kuwasaidia watu. Na wao mtu kama huyu anatafuta mtu wa kumsaidia, ole wangu maskini mie, ni rahisi kusaidika. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Ndoa nyingi nimeshuhudia zimevunjwa kwa ulevi. Lakini pili, jambo la pili, ukahaba uliokithiri, niseme hivyo.
Ukahaba.
Unaweza ukawa ukahaba kawaida kawaida, mwenzake anavumilia. Sasa ukahaba nikisema sasa ni two way traffic. Anaweza kawa mama ndio kahaba wa kupitiliza, baba ndio kahaba wa kutupa. Sasa wote nawaambia hivi, ukahaba uliopitiliza unaweza ukavunja ndoa. Mmoja akakimbia akamwachia mwenzake watoto. Kwa mfano kama baba hapo nyumbani hana utulivu kabisa. Mara mkamata na mfanyakazi wa mle ndani, wanachati, wanaongea ongea, mama unafika unakurupusha, labda utafukuza mfanyakazi wa kwanza mama, mfanyakazi wa pili, niko kwa baba sasa, mfanyakazi wa pili, lakini naye mambo ni yale yale, maana huu ni ugonjwa huko ndani ya huyu mwanaume hatulii. Ehe, mara umemkuta yuko na mdogo wako, mama huyo anakuta mume wake anaanza mahusiano na mdogo wake na dada yake. Siku moja hapa nikasema watu wengine hawana mipaka, unakuta amefanya mahusiano na mama mkwe wake. Katika hilo likashtua watu wote, nikasema mama mkwe, nikasema mama mkwe, kwa sababu sio mama mkwe wote wastaarabu. Mama mkwe wengine wahuni, hata wananisikiliza wananiona, ni ukweli, wapo waliovunja ndoa za watoto wao kabisa. Anatembea kabisa na mama mkwe, mama mkwe ni muhuni, mama mkwe naye sio mama mkwe wote ni wabaya wa sura au maumbile au ni wazee. Wengine amezaa yule mtoto aliyeolewa akiwa labda shuleni, sasa wanalingana lingana kama mdogo wake hivi. Kwa hiyo kama ni mdogo wake, kama ni dada yake, lakini mama mkwe. Alafu mbaya zaidi sasa ikatokea mama mkwe ni mrembo zaidi kuliko mtoto. Huyu bwana naye akagafirika, akaanza mahusiano na mama yake huyu mke wake au mama mkwe. Hilo jambo linamkera huyu mke anayefanyiwa hivyo. Anaweza akaamua kabisa akasema, mme wangu, mimi naona nikuachie mji uendelee na mama, mimi naomba muendelee, wala msifanye kwa kificho, endeleeni tu. Sasa hivyo hivyo kama ni mfanyakazi wa ndani, endelea, mimi nakuacha. Umemchagua huyu basi, na hii mimba alionayo ya kwako, nifanyeje sasa? Mimi nakwenda bwana, endelea. Au watoto wa jirani hapa, maandiko yako mengi, mtu anakuwa kahaba kupitiliza mpaka watoto wa jirani yake, mpaka mke wa jirani yake. Maandiko yapo, Mithali sura ya 6, wakitaka nisome, siwezi kusoma kwa ajili ya muda, ni wape wasome wenyewe. Wasome Mithali sura ya 6 nzima, yote imejaa maadili hayo ya ndoa. Mwanamume anatembea mpaka na mke wa jirani yake. Na andiko likasema mwanamume anayefanya uzinzi, mwanaume anayefanya uzinzi hana akili kabisa. Ulitaka kunisaidia pale.
Asante.
Kwa hiyo hapana, mimi nadhani waelewe, au nataka kuingilia kidogo.
Labda hapana, nilikuwa na swali kidogo kwamba umeeleza pointi mbili. Ya kwanza umeeleza ulevi, ya pili ukahaba.
Na ukahaba sijamaliza, ndio naeleza.
Muda wetu kidogo nakimbia, na kuna maoni pia na message za watazamaji wako hapa.
Sasa maoni na message sasa haya watayapata wapi? Mimi simu yangu nitatoa, si wanipigie. Haya ni ya muhimu kwao, lakini
Okay. Ni ya muhimu kabisa, lakini pia ni vyema kuwasikiliza, inaweza kukusaidia pia kupanua wigo zaidi.
haya nitapanulia wapi? Maana muda umekwisha, naondoka.
Hapana, tutapata muda mwingine tena.
Haya, twende nisomee tu baba.
Tutapata muda mwingine tena. Kitu kimoja tu wakati nataka nisome hapa message kwa hizi pointi mbili ambazo umezielezea. Wewe kama ulimaliza tukaingia ya ulevi, ukahaba.
Na ya ukahaba sikumaliza. Sijamaliza ukahaba.
Okay, tutamalizia. Okay, tumeona ukahaba pamoja na ulevi. Sijui kama kuna pointi nyingine na nyingine na nyingine zinaweza kuwa hizo zote. Lakini kuna jambo la muhimu ambalo pengine tunaweza tukakosa muda ambao ni la muhimu zaidi, kwamba hizi ni sababu, ziko nyingi na zingine pengine unaweza usizitaje kutokana na muda, na zingine pengine unahitaji kufanya research ili upate kuzijua. Sasa nilikuwa na jambo moja hapa kwamba wewe kama mtumishi ambaye una mzigo huo, una maono ndani yako, Umejipanga vipi ili angalau kusaidia jamii inayopotea katika eneo hili? Yani umejipangeje?
Mimi kujipanga mimi ni mafundisho bwana.
How to eliminate?
Mimi nipate uwanja. Unaelewa mtumishi wa Bwana?
Ndio, ndio.
Mimi nipate jukwaa tu.
Upate jukwaa.
Nipe mic. Watu hao.
Hilo jukwaa unalitengenezaje?
Nipe nusu saa. Kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya.
Okay.
Maana haya mambo unasikia mtangazaji, yako kwenye jamii.
Ndio, ndio.
Unaona?
Kwa hitaji lako kubwa ni jukwaa.
Hatusemi yako makanisani wala misikitini tu. Wanaokuja makanisani ni wachache tu. Wanaokuja misikitini ni wachache tu. Na sio kila anayekuja msikitini au kanisani anakuja kama mwanafunzi. Wengi wanakuja kama kuhudhuria, wawepo ili baadaye wapate huduma ya kijamii. Mimi nasali mahali fulani, hata akiugua tumtembelee, tumpe pole, lakini moyoni mwake hana kitu. Kwani hizi ndoa ninazosema zinavunjwa, unafikiri za wapagani? Ni hawa hawa tu. Wako misikitini, wako makanisani, lakini sio wanafunzi. Wapo tu hivi wasikilize, wapate huduma hizo, akifa azikwe na ibada, azikwe na nyimbo. Hivyo tu, sio kwamba wako committed.
Na
Unasikiliza? Na ndio maana tusinyamaze, watumishi wa Bwana wenzangu wananitazama, tuendelee kupata hizo nafasi. Sasa mimi nazidi kufungua hizo fursa, fursa kubwa kuliko zingine hizi. Sisi wenyewe, we ni shahidi, tumejitahidi kuandaa mikutano ya Injili, tumejitahidi, lakini kwa gharama kubwa.
Ndio.
Ndio maana kanisa hatuwezi kufanya hata mikutano zaidi ya miwili kwa mwaka. Moja tu kwa kujibana, kwa kujikusanya, na wanaokuja ni watu wachache tu, tunasema nao. Uwezo mkubwa kukusanya watu ni hao viongozi wetu, na hili jambo linawahusu kwa sababu linapozidi kuwa watu, kila mtu ana watoto wake analea peke yake, baba ameachiwa watoto, mama ameachiwa watoto, ndoa hazina amani. Usisahau huyo aliachiwa watoto kama ni mwanamke, huenda na ofisi serikalini na huenda ni kiongozi. Fanya utafiti utakuta wa mama wengi maofisini, makazini huko ni single mothers. Lakini kuna sababu, usimlaumu bure, yani fata hizi. Anahitaji msaada. Unaona? Sasa msaada ndio huo.
Okay, basi tuangalie message mbili tatu hapa alafu tuende sehemu ya pili ya kipindi chetu.
Msaada ndio huo.
Muda unakimbia sana mzee wangu, samahani sana. Naitwa Elias Ruhende wa Uyoa, Kaliua, Tabora, Tanzania. Kaliua, Tabora, utakuja lini mtumishi? Leo nimekuona mara ya pili katika Star TV. Sasa unaona mambo kama hayo, kumbe unahitajika Kaliua, kuna wagonjwa wako huko.
Si nilitangulia kueleza.
Hivi malengo yako ni yapi hasa katika hili eneo?
Nimesema kuifikia nchi nzima.
Sasa ndio hivyo wanakuhitaji hawa watu. Kaliua huko.
Natoa namba zangu za simu, tuwasiliane, tuweke mipango vizuri.
Ngoja tusikie mwingine. Mimi Benasi Mali kutoka Moshi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kujalie moyo huo huo. Karibu Moshi. Unaona sasa mzee wangu?
Unaona?
Sasa unahitajika Kaliua, nenda Moshi.
Mimi waniandalie jukwaa tu.
Jiandae, jiandae.
Jukwaa likiandaliwa, nipe mic, ni watu hao hapo, nitasema kitu ambacho Mungu amenipa.
Huyu mwingine anasema naitwa Estomi Mlei wa Moshi. Huyo mchungaji yuko vizuri sana kwa kweli. Maeneo aliyogusa ya ndoa pamoja na wanaume kutoroka watoto ni somo kamili linalofaa apewe nafasi katika taifa letu. Ndoa ni taasisi. Unaona hivi vitu unatakiwa uvisikie hivi.
Na mimi namshukuru Mungu kwamba viongozi wetu wa kitaifa, wa serikali wanatuona, wanatusikiliza. Unasikia Jonathan, mtumishi wa Bwana, swala la ndoa ni mtambuka.
Ndio, ndio. Ndio. Kabisa.
Halijali ni tajiri, halijali ni maskini. Hata angekuwa tajiri, kama ndoa imeyumba, imeyumba tu.
Nimeiona.
Hata ni kiongozi mkubwa kabisa na mambo yake na bendera inapepea, lakini kama ndani bendera ipepei ni zero.
Labda hapo kidogo kidogo nataka kuuliza swali. Hivi nini kifanyike kuponya hili tatizo pengine?
Dawa ni ile ile, wewe unajirudia tu maswali, ni hilo hilo tu, ni mafundisho.
Mafundisho.
Watu wengi wameingia kwenye ndoa bila mafundisho.
Bila mafundisho, elimu.
Kwa hiyo elimu hii tunayo, tusikae nayo mioyoni.
Okay.
Nimesema huduma hii tunapewa na Mungu mwenyewe. Mimi najitambua nimeshapewa. Kuna na mwingine, kuna na mwingine, sio mimi peke yangu. Tupate huo msaada wa majukwaa.
Nje ya majukwaa ya serikali kama ulivyoomba namna hiyo, wewe kama wewe binafsi Una hatua gani? Niliwahi kusikia huko duniani wanasema kwamba Mungu fanyeje?
Mungu afanyeje?
Uwasaidie wanaojisaidia.
Hamna lolote. Iko Wagalatia ngapi hiyo? Hayo ni maneno ya kisiasa.
Maneno ya kisiasa.
Ya kisiasa kwa sababu
Lakini wewe umejipangeje labda kutengeneza jukwaa?
Mimi niko tayari, nasubiri kuitwa popote. Kama hivi nimeitwa Moshi, tuwasiliane, tuweke mpango niende.
Labda katika vision yako, kwa mfano mtu mwingine, kwa mfano labda mtu anaweza, tunaonaga kwa mfano wahubiri, anaanza labda kanisani pale, anaanza kwenda masokoni, baadaye anaanza hivyo hivyo kidogo kidogo, baadaye anapata support, anaenda huko. Wewe vipi?
Mimi nilianza hivyo masokoni, manini, sasa niko tayari, niko mwishoni sasa namalizia. Kama unavyoniona na umri wangu, mimi nahitaji jukwaa tu basi.
Na nywele kidogo zimeanza kubadilika. Nakuelewa mzee. Okay, tusikize maono mawili matatu tumalizie, muda unaenda. Naitwa Petro Haule kutoka Morogoro Mlimba. Mungu abariki sana hapo studio.
Yeah.
Asante sana Petro. Okay, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana hapo Star TV. Matangazo ya ndoa yapo kila sehemu. Tunamuombea mchungaji siku moja aje hata huku kwetu Dodoma, aje atoe ushauri wake katika jamii. Naitwa Yusufu Ibrahim, niko Mpwapwa Dodoma. Aise, umegusa maeneo mengi sasa wanakutaka sasa, wanataka
Umethibitisha nilichokisema sasa.
wanakuhitaji.
Umethibitisha.
Nimethibitisha. Naitwa Faustini Kukutwa JR kutoka Kahama. Naomba mchungaji anisaidie andiko la Timotheo wa pili au wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Timotheo aliambiwa anywe kidogo anywe kidogo kwa ajili ya tumbo.
Kwa ajili ya tumbo lake.
Okay, ushauri
Sio kweli. Hiyo tafsiri inatakiwa. Hilo nilishalitolea ufafanuzi hapa, na nikianza tena saizi nitachukua maswali mengine ya watu, lakini nitatoa namba zangu za simu, watu wanitafute tu, tuongee, tushauriane.
muda utatunani watakupata. Wow, shalom, somo zuri sana. Je, na wachungaji ambao ni wazinzi, wezi, waongo tuwafanyeje? Wengine wanatumia nafasi zao vibaya. Je, wanastahili kuheshimiwa? By Robert Kapaya, Morogoro.
Hawastahili kuheshimiwa kabisa, moja. Lakini la pili, kwa kuwa Mungu ndiye wanayemtaja amewaweka pale, atawatoa mwenyewe.
Atawatoa mwenyewe.
Hakuna haja kupambana nao kimwili nini. Swala zuri hapo ni kumkataa. Sisi kama sisi tunaongozwa na mtu wa hivyo, tunamkataa. Na ndio maana unaona mtu anahama kanisa hili anaenda kanisa lingine, kwa sababu kama akiona pale hakuna usalama, hakuna haja kukaa pale.
Anaenda kanisa lingine.
Hakuna mtu ana hati miliki ya mtu kabisa.
Hamna haja. Ya mtu kabisa.
Madhehebu yetu, makanisa yetu, nyumba zetu za ibada ni kama hoteli. Unaingia hotelini unakuta mambo hayaendi, unaenda hoteli ya pili.
Asante sana.
Unaona bwana.
Je, wanawake wao sio walevi, si wazinzi? Je, Mithali 7 ni mwanaume huyo? Semeni kweli bila kupendelea. Naona kuna mahali ulisema ngoja.
Nimefanya hivi kama waliniona. Nikasema ni two way traffic. Two way traffic, lakini nikasema nitalalia zaidi kwa wanaume kwa tatizo la ulevi.
Kwa wanaume Na ulevi.
Lakini ulevi anaweza akawa mwanamke ndiye mlevi zaidi.
Kabisa kabisa.
Sasa mimi nimekazia kwa mwanaume kwa sababu akiwa na mke mlevi, huyu mwanaume ni rahisi kumdhibiti.
Kumdhibiti mke wake, ni kweli.
Kwa sababu ni kichwa. Sasa inakuwaje hapa mzee unashindwa utawala? Lakini wewe ukiwa mlevi, kichwa kimejaa moshi, wanafanyaje familia?
Inakuwa ni changamoto
Wanabaki kujuta tu, kula maharage, dagaa, lakini huko unachoma nyama huko kwenye mabaa huko na zini na wanawake huko, mwingine kahaba umeshamjengea na nyumba, ninyi mko kwenye nyumba ya kupanga, hao watu wapo.
kwenye baa kazi.
Ndio maana nasema bwana, ulevi, uzinzi, ukahaba haiwezi kuacha nyumba salama. Wewe waulize vizuri hawa ambao unakuta mama ni single mother na watoto watatu, na yeye amejiheshimu, yuko intact hivi.
Kabisa kabisa.
Ongea naye, usimlaumu, ongea akueleze kilichomfanya awe hivyo. Kipo. Sasa ndio hivyo vitu nitaka kusema vyote hivyo, lakini sasa unasema na muda umeisha. Mimi niachie hapo tu sasa, waendelee kutoa mawazo, lakini labda wanipigie simu niwape hivyo vipengele vingine.
Naitwa Leonard Kanjela toka Mtwara.
Vipo vingi vinavyosababisha.
Utavitaja. Naitwa Leonard Kanjela toka Mtwara. Karibu sana Mtwara. Tunakukaribisha sana sana tena sana.
Amina.
Anasisitiza huyo.
Amina baba.
Naitwa Airini Makuku, naishi Dodoma Mpwapwa. Mungu ambariki mtumishi. Ningependa mtumishi angekuja huku Mpwapwa. Yaani hizo messages zimekuwa zinafanana. Jamani, mwambie mchungaji aje Kilimanjaro, anajua mambo ya Mungu jamani.
Mimi Kijazi Ngoto nyingi Lushoto, hongera Dr. Mtumishi Mtashi, anaitwa Dr. Mtashi. Huyu anasema Renatus Kagera, ongeza muda, kipindi kizuri sana, tunabarikiwa. Naitwa Mkilanya, karibu Singida. Naitwa John Matoleo kutoka Katoro Geita. Ndoa zikipona taifa limepona. Mwalimu uko vizuri sana. Huyu anasema sababu nyingine ni umbali wa wanandoa. Oh, huyu anapiga umbali wa wanandoa hasa kwa watumishi wa umma, mfano baba yuko Bukoba, mama Mtwara. Tunashauri serikali ikubali uhamisho.
Kabisa. Na mimi napiga msumari hapo serikali, naomba serikali yangu tukufu, serikali yangu sikivu, na waomba wanandoa ambao wana vyeti vyao vya ndoa, anaomba uhamisho apewe bila masharti yoyote, kwa sababu kisheria kabisa imeruhusiwa wawe pamoja hawa. Mke awe pamoja na mmewe, kuzuia hili wimbi la single mothers, single fathers. Mama ameachwa peke yake huku, wamama ni waaminifu sana, anaweza kavumilia. Baba kule ndio tatizo sasa.
Baba.
Masekretari, wahudumu huku na huku kwenye ziara, akajikuta amegafrika, amechukua kengine, na saa nyingine sio hiari yake, lakini kinachoanza pale ni mahusiano wanavyoita wao, mahusiano ya siri, mahusiano. Baadaye anampa mimba, anasema nina mzigo wako bosi. Sasa hebu niambie, mzigo wake huo sasa atazaliwa mtoto. Na mimi wanapenda kusema this time wamezaliwa mapacha, alafu copyright na mheshimiwa. Unafanyaje? Na huku kuna mke na watoto. Sasa serikali, niombe baba, naomba tena mama, baba, kama mabosi kwenye mawizara, kwenye tuwaruhusu hao watu ambao wameoana na vyeti vipo waende bila masharti, waungane.
Wow, asante sana.
Tutakuwa tumepunguza tatizo kwa sehemu kubwa.
Niangalie message ya mwisho alafu utaje hizo point kwa dakika 5.
Angalia tu, angalia.
Mtumishi, umeongea yako ni kweli kuhusu watu wanaoenda ibadani, si kwamba kwa imani ya kweli, ila ni kama wengine wanaenda kwenye chama. Huyu yuko anaitwa Bukoba.
Ananiunga mkono lakini.
Anakuunga mkono kwamba watu wanaenda kwenye vyama tu makanisani
Sasa wewe Jonathan, unahubiri injili kali kabisa kama hivi, mtu ana chati.
Kweli kabisa. Hivi kwa nini?
Unafikia mahali fulani umeongea neno zuri sana la kumponya, unaona anaenda haja ndogo.
Kuna nini hapa?
Ni basi ni shetani tu, unajua.
Anyway, kwa sababu ya muda wetu unatupunga mkono, tuna dakika kama 10 hivi, tuzigawe sasa.
Hizo ni nyingi, hizo ni nzuri nzuri.
Tano utaje hizo point afu 5 tutaingia kwenye hitimisho sasa. Karibu sana.
Si unipe zote baba.
Hatutahitimisha sasa, tutabaki hewani.
Okay, kwa hiyo nilipokuwa nataja ukahaba kwamba unavunja nyumba na mtu akabaki mzazi peke yake, pia mwanamke make nililalia kwa mwanaume, pia kuna wanawake makahaba wazinzi ambao pia ni ugonjwa, ni kiu iko ndani ya moyo wake, pia wanahitaji msaada wa mkombozi.
Ndio.
Sasa unakuta mama anatembea na mfanyakazi pale nyumbani, inatokea mama anatembea na dereva wa pale nyumbani, mama anatembea na mtu wa kawaida kabisa, mama mke wa mtu anatembea na bodaboda anayemleta kila siku, wanafanya mahusiano. Sasa huyu baba akija kugundua jambo hilo, tayari kuna dosari, kuna hatari. Huyu baba akatoroka, akishaonya ameshindwa, akasema mama, mimi sasa naona nikuachie hivi na hivi. Sasa kwa hiyo uzinzi na ukahaba uko pande zote mbili. Watu warekebishe maisha, wakae, wajenge kuridhika, kila mtu kuridhika na mwenzake. Biblia inasema kila mtu atoshewe na mwenzake. Hiyo ni Mithali sura ya 5, watu wasome mstari wa 15 mpaka 20. Atoshewe na mkewe, atoshewe na mumewe. Hata kama na kasoro za hapa na pale, warekebishane, waboreshane, wafundishane. Nimeshasema ndoa hazina chuo. Mambo mengine anakutana nayo kwenye ndoa haya hapa. Sasa ni kuvumiliana, lakini pia kufundishana basi. Tena katika urafiki. Usije ukampa mtu akufundishie mke wako, wewe mwenyewe. Kwa hiyo utakuta ndoa inakwenda. Nilikwambia ndoa yangu ina miaka 47. Lakini sio hivi shwari tu hivi. Ni ups and downs. Ups and downs. Lakini jambo la tatu, ni ule ubishi, ubabe.
Ubabe, ubishi, ugomvi, uchokozi. Kuna wanandoa wengine tuache sasa naingia kwa wamama. Maana Biblia imeongelea sana wamama wachokozi, wamama wagomvi. Inamfikisha mwanaume anafikia mahali pa kusema bwana, mimi nadhani imetosha. Mimi niko tayari kukaa hata kwenye dari ya nyumba, nitakupa andiko hapa, au nikae nyikani. Hiyo ni Mithali sura ya 21 ule mstari wa 9, mtu asome pale. Mithali 21 mstari wa 9, Mithali 21 tena mstari wa 19, mtu asome pale, na mstari wa 24. Mithali hiyo hiyo sura ya 21. 21 mstari wa 9, 21 mstari wa 19, mstari wa 24. Anasema ni afadhali kukaa katika pande kona ya nyumba ya darini, pembe ya dari ya nyumba darini, kuliko kukaa na mwanamke mgomvi.
Mgomvi.
19, afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Unaona? Sasa kwa hiyo unaweza ukakuta hajatajwa mwanamume. Haina maana kwamba hakuna wanaume wachokozi wagomvi, lakini this time mwanamke akiwa mgomvi, mchokozi, mbabe, haipendezi. Kwa sababu kwa asili ya mwanaume alivyoumbwa, kwa asili yake tu, hata bila kuambiwa, ni kichwa, hilo ni moja. Lakini mwanaume anahitaji kuheshimiwa. Mwanaume anahitaji kusikilizwa. Mwanaume anahitaji kutiiwa. Mwanaume anahitaji kutambuliwa. Hayo nitangulia kuyafundisha masomo yangu ya nyuma kuhusu ndoa, wajibu wa kila mtu. Lakini this time naongelea mwanamke mgomvi mchokozi, kumfikisha mwanaume kutoroka mji, kukabidhi switch kabisa na nyumba. Mama, mimi naona imezidi. Kila siku kupigwa mama. Alafu hakuna dawati la wababa, sijui kama lipo. Hata kama lipo, sisi hatuhitaji dawati wanaume, sisi ndio vichwa, turekebishe mambo. Lakini nasema hivi, wamama wa hivyo nyumba zao zimevunjwa. Mwingine anasema ubabe nilionao nashindwa kujinasua kwa sababu ni ukoo wetu wote tuko hivyo. Tena mimi nina nafuu. Ukimwona mama mwenyewe utakubali. Dada sasa. Kwa hiyo mwingine anajivunia huo ubabe na ugomvi hivyo, lakini ni vitu ambavyo vinakwenda kuacha mtu akabaki mother, single mother. Utamuuliza mwanaume huyu aliyekimbilia Singida kuanza maisha, huyu mwanaume aliyekimbilia Morogoro kuanza maisha, mpate umuulize kilichomkimbiza, atasema ni hicho. Tumeshamuliwa mara nyingi, baba, mimi nimechoka, nimempiga huyu mama mpaka nikaona nitaua. Sasa mimi nadhani nimwachie, atapata mwanaume mwingine wa kuendesha anavyotaka. Lakini kingine ni vitendo vya kipagani katika ndoa vinamfanya mtu achomoke kabisa. Vitendo vya kipagani ninavyovisema hapa ni watu kuanza kutumia kinyume cha maumbile. Nimeshaeleweka. Hivyo vitendo vya kinyume cha maumbile vikianza kuingia kwenye ndoa yoyote, huyu anayetendewa huenda hapendi. Huenda anaweza kuwa mwanamke au anaweza akawa ni mwanaume. Mwanamke anavipenda hivi, lakini mwanaume hataki, lakini analazimishwa. Inafikia mahali aseme sasa tutakwenda na mwendo huu mpaka lini? Kwa mfano kama ni mwanamke anacheki kwenye kioo alivyoharibiwa. Sio hivyo tu, anapokuwa mjamzito huyu mama anayefanywa kinyume cha maumbile, anapokuwa ni mjamzito kwenda kujifungua, anasukuma mtoto na haja kubwa. Anasukuma mtoto na haja kubwa. Sasa naongea kama daktari. Haiendi namna hiyo. Huyu mama atapigwa na manesi mpaka atakubali kwamba kweli. Lakini baadaye wanasema tunamuonea huyu, tumuite mume wake. Kwani amemharibu mke wake hivi? Watu wameshanielewa nisichafue hali ya hewa. Kwa hiyo hivyo vitendo viachwe kabisa kabisa, hivyo vitendo viachwe, na maandiko yapo, muda unitoshi, wanipigie simu niwape na maandiko. Haiwezekani Mungu alivyoumba viungo vya mwili, kila kiungo kina eneo lake la kwenda na vinaelewana na vinajuana, na ndio mpango wa Mungu kuzaa watoto, kujaza nchi. Kinyume cha maumbile, kuna mtoto gani atazaliwa kama sio uharibifu wa afya ya mtu? Wameshanielewa. Ehe, kwa hiyo waache kabisa. Lakini kakipengele kingine sio kwa umuhimu, kana karibia mwisho, kule kuelemeana. Ndoa yenye kuelemeana kabisa. Mwanamke ana kazi yake anafanya, lakini hataki kusaidia chochote pale nyumbani.
Nyuma yake kuna ndugu zake wanne watano, lakini mzigo ni wa mwanaume tu. Wewe ndio umenioa. Utalipa chakula, utalipa kila kitu, hapo umenisaidia nikatishe.
Kila kitu.
Kwa hiyo huyu baba atavumilia miaka ya kutosha. Lakini anafikia mahali anasema, lakini mama, hivi kazi yako nina faida gani nayo mimi? Sasa enough is enough. Chagua kazi au ndoa.
Au ndoa.
Na huyu anasema mimi siachi kazi yangu, sijui nini nini. Ukija kufuatilia anasema hela yake ina kazi maalum, anajenga kwao hapa mjini, ameshajenga nyumba, anapangisha mahali fulani, ameshanunua gari, labda anafanya taksi, wewe hujui. Hiyo ndoa huyu mwanaume akija kujua haipo tena. Mimi nakwambia watasahau yote kwamba Mungu anachukia kuachana. Mwanaume anasema enough is enough. Mimi huu mzigo nimebeba imetosha. Sasa naomba ubaki na ndugu zako, mimi natafuta namna ya kuishi mahali pengine. Unaona, single mother, single father iko hivyo kabisa. Sasa hii ni two way traffic. Inawezekana baba ndio ana kila kitu lakini hachangii. Kuna baba wengine ni mzigo, mama ndiye anahusika na kila kitu.
Mama ndo anahusika na kila kitu.
Kwa hiyo mama msemo kadhaa na wasema ninyi tu. Kuna wanaume wengine wapo kama hawapo, lakini sio kwamba hana fedha, sio kwamba hana kazi, lakini hela yake yote akipata inaishia huko, akipata inaishia kuhonga. Tena ukimfuatilia unakuta anamjengea nyumba mtu fulani. Sasa huyu mama anasema mimi kama ni hivyo kwa kweli baba, mimi nakuachia watoto wako, mimi nadhani nijitahidi.
Naondoka.
Kwa hiyo hili jambo ni two way traffic. Unaweza ukakuta baba ameachiwa watoto au mama ameachiwa watoto kwa ajili ya mzigo. Mzigo umekuwa mzito. Na usisahau Mwanzo sura ya 2:18, tamko la Mungu mwenyewe. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana na msaidizi, sio mzigo.
Wa kufanana.
Kwa hiyo wanandoa wenzangu, mama zangu mnisikilize. Kile cheo cha mimi ni mama wa nyumbani, ninyi wenyewe mlishakikataa. Kwa hiyo na mimi napiga msumari, hakipo tena. Kila mwanamke afanye shughuli yake halali ya kujiingizia kipato, kusaidia mzigo
Wow,
wa familia, mzigo. Kwa hiyo mzigo, mimi nasema muda wetu unakwisha, lakini mimi nasema hivi mchungaji Jonathan kwamba hayo wayaweke maanani, lakini pia kwa ajili ya muda ni hivyo.
muda wetu unatupunga kweli. Ndio. Amen.
Namba zangu utaniruhusu nizitaje hapa.
Nitakuruhusu.
Wanitafute, tuonane, tuwasiliane, tusaidiane.
Kuna kitu umekagusia, ningeomba tu kwa dakika moja. Ya, uwe mwaminifu katika hiyo muda umetuacha dakika moja. Umesema kwamba Mungu atakupa mtu wa kusaidiana naye mnayefanana naye. Lakini kuna ka pointi kanasema, nafikiri katika Mwanzo kwamba na hao wawili wakawa mwili mmoja, si wawili tena.
Si wawili tena.
Haka ka point una Mungu, haka ka point kakuwa mwili mmoja, hii pia inaweza ikasaidia kwenye ndoa.
Alichokiunganisha Mungu.
Ni nini hiki Mungu alimaanisha?
Sasa umoja unajengwa kwanza, wameshaungana. Wameshaungana na ni agano. Sisi tunaofungisha hizi ndoa tunasema ndoa ni agano la hawa watu wawili. Tunapomaliza kuwafungia, si wanaenda kwao, si wanakutana kimwili. Sasa hiyo ni agano la moja kwa moja. Na mahali pengine anasema hata mtu anayezini na kahaba ameunganishwa naye ni mwili mmoja.
Okay.
Kwa hiyo hiki ndicho kinachowaunganisha, ukiacha mengine kuwaza mamoja, kunia mamoja, kunini, lakini kule kuwa pamoja hivi anakuwa ni mwili mmoja na huyu. Sasa mtu anayezini zini, mwili mmoja, mwili mmoja, mwili mmoja, mwili mmoja, ameshamkosea Mungu mahali pakubwa, na alafu inakuwa ni hasara kwake kwa sababu anajinasuaje kwenye miili hiyo.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimekujibu.
Asante sana, naomba tu umalizie kwa kujitambulisha tena, ofisi yako inapopatikana, namba za simu, afu tumalize kwa maombi.
Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Niko kanisa la EAGT Kiloleli hapa Mwanza. Ukifika pale Casanova kuna mabango makubwa pale, la kwangu lina picha kabisa na mama mchungaji, inaonyesha mita 400 kutoka kwenye lami pale. Utakuta hilo kanisa na bango tena liko pale. Mimi ofisi yangu pia iko hapo hapo na kuwepo kila siku saa 3 mpaka saa 12 jioni kila siku. Lakini ibada za Jumapili kama leo tunaanza saa 3 mpaka saa 6:30. Namba zangu za simu ni 0767, narudia 0767 493 793, na Airtel 0784 493 793.
Ni mchungaji mwalimu Dr. Jacobo Mutashi. Nipigie, tutumie message, tutafutane kwa ajili ya maombezi, kwa ajili ya mafundisho, lakini pia kwa ajili ya kujibu maswali ya moyo wako kama yapo.
Amen. Tumalize kwa maombi.
Baba Mungu mtakatifu, asante kwa uaminifu wako. Tumeomba tuanze na wewe, tuendelee na wewe. Tumekuona Mungu kitusaidia kama ulivyosema, bila wewe hatuwezi. Ni kweli tumeuona msaada wako, na sasa tumemaliza kwa kibali chako kwa ajili ya muda. Wasaidie wote wote walioyasikia haya na kuyaweka moyoni. Wengine wameyaandika, watakwenda kujisomea. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema utufundishaye, wafundishe Baba, wapate tafsiri kamili ya neno lako. Sifa na utukufu nazirudisha kwako kwa kila kazi njema iliyotendeka asubuhi ya leo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amen.
Asante sana mzee wangu.
Asante baba. Mchungaji, ubarikiwe.
Naamini wakati mwingine tutakutana tena. Amen. Tunashukuru sana.
Amina.
Basi asante sana. Tulikuwa na Dr. Mutashi. Ametubariki sana kwa sehemu yake hiyo ambayo amepewa kwa ajili ya kusaidia jamii na kanisa. Tumebarikiwa na mambo mengi sana. Sasa nikutakie tu break kidogo ya dakika 2, ninarudi kwako tena na mada ya leo. Asante sana, kaa hapo tumalizie kipindi kwa pamoja. Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV brightest your day.
Yo, mambo vipi? Ududu?
Darasa la mapishi
lipo
hapa, mnisikilize kwa makini.
Elimu ya lishe
ipo.
Msosi mtamu
upo.
Burudani
zipo wewe.
Star TV mbele, bata nyuma.
Kuja kuweka jiko sawa.
Unakosaje kuangalia kipindi hiki bwana?
Usikose kila Jumamosi kutazama kipindi cha Jikoni
saa 9 kamili alasiri.
Na marudio yake ni Jumatatu saa 4:30 asubuhi.
Mmenisikia au masikio yenu yana shida?
Hapa hapa Star TV
pekee.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia